Asante mpenzi wangu. Sasa nakupenda sana.
Kweli?
Yeah.
Unajua wewe ndo tamu yangu.
Wananyonyana sana. Wewe nani mdingi baba?
Mi babako.
Jamani.
Baby.
Hebu zamani. Hapo kuna kitu gani kinaendelea hapo?
Tuheshimiane.
Huu unaofanya si uzinzi huu. Ina maana ndo mambo ambayo ulotaka kukaa pale na mamangu kwa sababu ya shughuli hizi.
Wa kumfuatafuata yule mama yako.
Baby. Huyu mbona kuita baba?
Huyu achana naye. Sikiliza. Wewe unapoona mimi nina mke? Sikiliza. Sitaki kunichafulia hali ya hewa. Anayempenda baba yako ndio mama yako. Na mimi ni mwanamume. Nina maamuzi ya kuchagua mke wa kwanza, wa pili na wa tatu. Mjinga wewe.
Sio mama yangu, mama yao.
Mwehu mkubwa.
Kwani wewe ndio unavyomfanyia mama yangu hivyo, si ndio? Kweli nimeamini jamani, kuwa na mvi sio kubwa, wengine za ukoo tu.
Kwa unaamua kunitusi? Wewe.
Sikutusi wewe, natusi tabia yako. Inaniuma mimi mama wangu wewe. Sawa. Wewe fanya, lakini hili jambo mimi haliwezi kuishia hapa.
Sasa nasema hivi.
Utaisoma namba utapata habari yake wewe.
Sasa ole wako. Hili jambo unajua wewe tu. Ole wako nisisikie hizi taarifa. Sehemu yote. Mtoto wa kiume ndio kwa mbembea tu bwana. Ndio mnasababisha ushoga uishi na kwa sababu mnafiki wenu. Jinga mkubwa. Toka hapa.
Natamani hata nyoka dondoke wagonge pale wafe tu.
Kula kidogo. Usikasirike.
Mimi kuna kitu tumekuita nitaka tiongee bwana.
Haya ndio tuongee hivyo, nimeshakaa hapa na kusikiliza.
Nyinyi wakubwa bwana. Mna misemo yenu wenyewe.
Aha.
Kuna msemo unasema alishakumu si matusi bwana. Mimi kuna kitu kinaniuma sana. Najitahidi kutaka kukitoa lakini naona bado kinankeheketa. Nikasema lazima nitiongee na we mama yangu. Ila tafadhali naomba usijisikie vibaya. Maana jambo ambalo tunataka kuzungumza unaweza ukahisi labda mimi sina nidhamu. Lakini sina maana hiyo. Siku zote mama, mkulima afundishwe kushika jembe. Na ukiona mtu katika shamba la matembele anakuja kuheta magugu, hapo kuna namna hapo.
Bwana wewe, hebu ongea bwana. Mimi saa zote nakusikiliza unanipa mesali. Hizo mesali zako za Kisambaa mimi sizimaindi. Unanielewa? Yaani sizitaki. Sawa. Mambo hayo huko Lushoto kwenu huko au Mlalo.
Wale wenyewe wamenitelekeza tangu miaka hiyo bwana.
Sasa kama wamekutelekeza bado unaongea Kisambaa tu, sibwege wewe.
Basi ngoja tuzungumze tu. Mimi naona bwana tina mashaka sana na huyu baba. Mmejaribu kuzunguka katika mizunguko yangu huko. Naona kama yeye anapiga bampa tibampa sana. Anabanjuka sana.
Ndio nini sasa?
Yaani kuna matukio ambayo anayafanya binafsi mimi hayanivutii.
Sasa ukiniambia anabanjuka, unajua mimi sitaki mambo yako ya kijinga. Wewe niambie moja kwa moja kitu gani? Kubanjuka ndo nini? Wewe unajifanya Msambaa unajua sana Kiswahili we, cha kihuni eh?
Yaani anaruka nao sana yani. Yaani ni mtu wa hivi hivi kona kona nyingi, lakini nikasema sasa mimi siwezi kukuupuka kukueleza we ghafla kama chafya kwa sababu we ni mtu mzima. Jaribu kufanya uchunguzi katika hili jambo. Ukiona ni sahihi sawa, lakini mimi naona mwenendo wake kama hauninogei hivi.
Unajua mimi nimeshakuelewa wewe siku nyingi wakati unazunguka zunguka kona zako, nimekuelewa una maana gani. Sasa huyu mtu mimi nilishaishi naye miaka hiyo ya nyuma.
We.
Tukaachana. Akaoa mwanamke akakaa naye miaka anayojua yeye, mke yule akafariki.
We.
Alivyokaa namuona anajiletaleta ndo mpaka kujirudia tena mimi. Mimi tu kwa kuwa mtu mzima nikasema huyu mtu mzima mwenzangu, ngoja tu niache nipumzike. Kwa hiyo mimi nina akili yangu kuwa naye huyo, sio kwamba mimi mjinga. Hata akiwa na matatizo yake mimi kwangu hayafiki. Atabaki nayo mwenyewe.
Yule tangu enzi za ujana wako mnaluka naye yule.
Ya, wewe unajua hicho Kiswahili nitakupiga makofi wewe. Na nitakufukuza hapo, usimwambie hayo maneno yako.
Basi yaishe.
Hivi wewe una akili timamu wewe? Hivi nikwambieje mpaka unielewe? Mimi mtani wako kuna ambaye naruka naye kitu gani? Naruka naye usiku kuna kuanga.
Basi bwana yaishe.
Kama ulikuwa hutaki kuniambia ungeacha. Mimi mwenyewe najua na nitamchunguza nitaona. Nikimwona hafai namwacha. Kwani lazima kuwa naye mimi? Siku zote nilikuwa naishi naye. Wewe siku zote hizi uliwahi kuniona hapa anakuja mtu nyumbani?
Hapa. Hapa tangu tumekaa sisi hapa. Kwa kweli mamangu mimi sijawahi kuona ukileta hapa kichwa hapa hapa kwa mtu kuja huko.
Kichwa cha nini?
Hapana, hapana.
Wewe kumbe unanitafutia makubwa hapa. Unajua nitakubonda na jiwe wewe.
Basi mama mimi
Nitakubonda na jiwe na nitakufukuza uondoke hapa. Tena alafu koma nakula vichwa kivipi? Hivi wewe unajionaje sasa? Unafikiri bila mimi wewe ungekuwa, japokuwa Mungu ndiye alikuleta duniani, lakini mimi nilikuwa ninakuangalia katika maisha yako. Usile moto, usile mavi, usile mdudu, usitembee ovyo. Nilikuwa nakulinda mpaka umefika baba zima, alafu hapa unaruka vichwa. Mimi binamu yako. Kama ulivyoniambia nimchunguze, nitamchunguza. Nikimkamata ndo mwisho wake wa kuishi hapa.
basi sawa mama, mimi ni hicho nitaka nikueleze tu. Sina chochote cha msingi. Wewe mama kuwa makini. Sisi watoto wako tuko nyuma yako.
Haina shida.
Tunakupambania. Mimi kitu ambacho kinaniuma tu, yaani uondoke mamangu umefariki, jeneza nilibebe kwa mkono mmoja, mimi siwezi. Nataka uondoke na uzito huo huo utusumbue. Hata kama tukitangulia sisi tutangulie kwa haki bwana.
Yule mimi hawezi kuniambukiza chochote pale alipo. Kama mkaka alikufa na ugonjwa atajijua mwenyewe.
Basi sawa, mimi kuna sehemu hapo tumekuagizia msunga bwana.
Haya.
Wewe si unapenda msunga ule?
Napenda. Lete nipike. Mimi napenda, sina na mimi nalea watoto wakisambaa hapa.
Bwana, maana utafikiri familia ya sungura kila siku mchunga.
Una wazimu wewe.
Haya, nenda bwana.
Haya bwana, nenda mimi tena napumzika, hata safari yangu siendi, nishachoka mimi.
Haya wewe